Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnati wa ala ittiba'i manhaji salafi al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Biidhnillahi alkarim, leo tutaondokea katika sehemu tuliyosimamia katika darsa iliyopita, ikiwa tunaishi na kitabu Al-Mukhtasaru fi At-Tafsir, Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Quran Al-Karim, na tulisimamia katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema Bismillahi Arrahmani Arrahim. Na walillahi alhamdu tulirabu hii aya tukasema alba'u harfu jar mabniyun ala al-kasr la mahalla lahu min al-i'rab, ismi ismun majrurun bilba'i wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirih, wal jar wal majrur muta'alliqan bimadha? Muta'alliqan bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu aqra'u, hakadha aqra'u bismillah. Ismi wa huwa mudhaf, Allah lafdhu al-jalala mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Arrahmani na'atun lilmajrur wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu fi akhirih. Arrahimi na'atun thani lilmajrur wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Hiyo ni naati ya pili. Hii ilikuwa ni i'rab na pamoja na tafsir ya aya hiyo ya kwanza ya Suratul Fatiha. Leo insha Allahu Taala tunaondokea katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema alhamdu lillahi rabbil alamin, sifa njema zenye ukamilifu. Alhamdu ni sifa zote nzuri nzuri zilizokamilika. Lillahi, zimethibiti kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah huyo sifa yake Rabbi alalamina, yeye ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote. Walimwengu ni kila ukimtoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vilobakia vyote vinaitwaje? Vilimwengu. Na vyote hivyo vinamhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mambo yaende vizuri. Mbingu inamhitajia Allah, bahari inamhitajia Allah, chochote, malaika pia wanamhitajia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo wanasema maulama rahimahumullahu ta'ala katika tafsiri hiyo ya aya ya pili, maana ya alhamdu lillahi rabbil alamin, wanasema jamiu anwa'i almahamidi. Alhamdu maana yake jamiu anwa'i almahamidi, aina zote. Jamii maana neno lenye kukusanya, sawa eh? Aina zote za masifa mazuri mazuri, almahamid, min sifati aljalali, zikiwemo zile sifa za utukufu, walkamali, na sifa za ukamilifu. Jamiu anwa'i almahamidi, aina zote za sifa. Min, miongoni mwa aina hizo, sifati aljalali, sifa za utukufu, walkamali, na sifa za ukamilifu. Hiya, hizo sifa hizo, lahu, ni zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahdahu, peke yake, duna man siwahu, bila au pasi na mwingine asiyekuwa yeye. Duna, pasi na, sawa sawa eh? Duna man siwahu, pasi na yule mwingine asiyekuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya nini? Alhamdu lillahi, sifa zote zenye ukamilifu, zikiwemo sifa za utukufu, zikiwemo sifa za ukamilifu, zote hizo zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna fil i'rab, katika i'rab ya aya hii, kabla tuendelea mbele, sawa sawa eh? Katika i'rabu ya aya hii wanasema ahlul ilm rahimahumullahu ta'ala, alhamdu ni mubtada, hilo ni jina lilokaa mwanzo wa sentensi. Alhamdu mubtadaun marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Lillahi, li harfu jar, li Harfu jar mabniyun ala alkasri la mahalla lahu min al-i'rabi. Allahi lafdhul jalala, tamko tukufu, majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih, wal jar wal majruru mutaalliqani bi khabarin mahdhufin, sawa sawa, taqdiruhu thabitun, taqdiruhu thabitun. Katika zile almuqaddaratu alkhamsa, ya kwanza alkain, ya pili athabit, ya tatu mawjud, ya nne mustaqir, ya tano hasil. Sawa sawa. Taib, hapa tunaweka neno thabit ili maana inyooke barabara. Nasema alhamdu thabitun lillah, sifa zenye ukamilifu ni zenye kuthibiti kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan jarun wa majrurun mutaalliqani bi khabarin mahdhufin taqdiruhu thabit. Tuelewana vizuri hapo eh? Tayib, alhamdu thabitun lillah, huyo Allah subhanahu wa ta'ala ikatajwa sifa yake. Sifa yake nini? Rabbi, yeye ndiye Mola mlezi. Mlezi maana ndiye mwenye kushughulikia, anahitajia chakula ampe, anahitajia usingizi pia ampe vile vile. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo rabbi ni naat, rabbi ni naatun lilmajruri wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarrihi alkasratu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa mudhaf. Alalamin mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi alkasratu hakadha wa alamatu jarrihi alya'u niyabatan anil kasrati li'annahu jam'u almudhakkar salim hakadha, li'annahu mulhaqun bijam'i almudhakkar salim, li'annahu mulhaqun bijam'i almudhakkar salim. Hii sio jam'u almudhakkar salim, hii ni nini? Ni mulhaq, inaunganishwa na jam'u almudhakkar salim. Kwa nini? Kwa sababu ukisikia jam'u almudhakkar, wingi wa wanaume tu. Tunafahamiana vizuri eh? Sasa ukilichukua neno alamin, je, alamin ni wanaume tu? Tumesema alamin kullu ma siwa Allah, kila kisichokuwa Allah. Mwanamke yumomo, mawe yamo, yani vitu vilivyokuwa havina akili, na wanaume wamo. Kwa hivyo neno hili haliitwi jam'ul mudhakkar, sio wingi wa wanaume huu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lakini vile linavyotamkwa, mbona linatamkwa kama jam'u almudhakkar, muslimin alamin, waona linavyotamkwa? Na inaweza wakati wa rafu neno hili likawa alamun na hii ikawa muslimun, waona hivyo? Sasa linavyotamkwa linatamkwa kama jam'u almudhakkar as-salim, lakini maana yake sio jam'u almudhakkar as-salim. Kwa hivyo laitwaje neno kama hili? Mulhaqun, linaunganishwa katika irabu, irabu yake ile itairabiwa kama hivi. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo tunasema rabbi wa huwa mudhaf, sawa sawa. Alalamin mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi alyau niyabatan anil kasrati liannahu mulhaqun bijam'i almudhakkari salim, sawa sawa. Inaunganishwa tu na jam'u almudhakkar as-salim. Wanunu, sawa sawa hapo eh? Ndio, wanunu iwadun ani tanwini fil ismi mufrad, kwa sababu ilikuwa alamun ndio mufradi yake, alamani muthanna, alamuna jamu. Lakini hili neno hili sio jamu almudhakkar salim, lakini linavyotamkwa ni kama jamu almudhakkar as-salim. Imeeleweka vizuri hiyo? Tayib. Tayib. Kwa hiyo i'rabu itakuwa imenyoka vizuri sawa sawa eh? Alhamdu ni mubtada, lillahi jarun wa majrurun mutaalliqan bi khabar, kadhalika rabbi ismun na'atun lilmajruri wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarri kasratun dhahiratun fi akhiri wa mudhaf, alalamin mudhafun ilayhi wa alamatu jarrihi alya'u niyabatan anil kasra li'annahu mulhaqun bi jam'i almudhakkar as-salim wan nunu 'iwadun 'an at-tanwini fi al-ismi al-mufradi. Tunarudi katika tafsir. Anasema ukisikia alhamdu maana yake jami'u anwa'i almahamid, aina zote za sifa, min sifati aljalali, zikiwemo zile sifa za utukufu zote, sifa zilizotukuka, wal kamali maatufa al majruri wal kamali, na zile sifa za ukamilifu, hiya sifa hizo, lahu ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Wahdahu, peke yake, duna man, pasi na siwahu, mwingine asiyekuwa yeye. Tunaelewana vizuri? Anasema idh, kwani huwa rabbu kulli shay'in, yeye ndiye Mola mlezi wa kila kitu, wa khaliquhu, na ndiye muumbaji wake, wa mudabbiruhu, na ndiye mpangiliaji wake. Yeye ndiye Mola mlezi wa kila kitu, na yeye ndiye muumbaji wa kila kitu, na yeye ndiye mpangiliaji wa kila kitu. Sasa ikiwa mambo yote makubwa haya anayafanya yeye, sifa nyingine hizo sifa akapelekewe nani? Na hapa faida ya kiakida ni faida muhimu sana. Haifai kwa mtu kumwambia mtu mwenziwe, sawa sawa, eh? Kwa mfumo kama huu ukasema, kwa mfano wewe, mimi nimekufanyia jambo zuri wewe, kwa hiyo wewe ukasema hivi alhamdulillah Muhammad, ukiwa unanikusudia mimi alhamdulillah Muhammad, sifa hizo nampelekea nani? Muhammad. Ni kosa kubwa kiakida, ni kosa kubwa kiakida. Huwezi kumwambia mtu alhamdu li fulan. Make hii alhamdu, hii alif na lam unaiona hapo mwanzo hiyo, tutakuja kufika katika maeneo fulani hivi ya lugha, utaona hiyo inaitwa al-alif wal lam lil istighraq, ni alifu na lam yenye kuzamisha kila kitu. Kwa hiyo ukisema alhamdu, maanake sifa zote zilizokamilika, alafu ndio unamtaja huyo mtu wako li Muhammadin. Hakuna mtu mwenye sifa zilizokamilika bwana. Leo anaweza mtu akafanya mambo mazuri, kesho yake mkamkuta kashabadilika. Kwa hivyo ni kosa kisheria. Sasa kama kakufanyia jambo zuri na unataka kumsifu au kumshukuru, utasemaje? Unasema kwa fi'lun mudhari', ahmadu fulanan, namsifu mtu fulani. Au unasema ashkuru fulanan, namshukuru fulani kangei 10,000. Usiseme ashukru li fulan, kosa. Hiyo inajuzu kusema kwa Allah peke yake, ashukru lillahi wahdahu. Sijui mnafahamu vizuri? Kwa hii swigha ya mubtada na khabar, ashukru mubtada, lillahi jar majrur mutaalliqan bi khabar. Swigha hii yajuzu kwa Allah peke yake. Kwa mwanadamu utasemaje? Lete swigha jumlatun fi'liya, semaje? Ahmadu fulanan, ahmadu ana, alfa'ilu dhamiru mustatir taqdiruhu ana, ahmadu ana fulanan, wa fulana takuwa maf'ulun bihi mansub. Tumeelewana vizuri? Hasa hapo ukisema ahmadu fulanan au ashkuru fulanan, namshukuru fulani, maana wamshukuru kwenye lile jambo alilokufanyia. Hujasema kwamba shukurani zote nzake. Ukisema ashukuru li fulan, maana shukurani zote hastaki kupelekewa yeye. Tunafahamiana vizuri eh? Hii kilugha na kiakida. Sawa sawa. Bas anasema huyu bwana ya kwamba idh, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala rabbu kulli shay'in, ndiye Mola mlezi wa kila kitu, wa khaliquhu, na yeye ndiye aliyeumba, muumbaji wake, wa mudabbiruhu, na yeye ndiye mpangiliaji. Mpangiliaji maana yake Allah ndo anatupangilia ratiba zetu zote, tulale saa ngapi, tuamke saa ngapi, kitu kadha. Shelewa vizuri eh? Haya, anasema wala alamuna, na hili neno alamuna hili wala alamuna, na neno hili alamuna maana yake jamu alam, ni wingi wa neno alam. Hapa nazungumza kilugha eh? Kwa sababu kwenye lugha kuna mufrad na kuna muthanna na kuna jamu. Kwa hivyo neno hili alamuna ni jamu ya alamun, ni wingi wa neno alam. Alamun ni mufrad, muthanna itakuwaje? Alamani. Sawa sawa eh? Jamu yake inakuwaje? Alamuna. Tumeelewana vizuri? Qala jamu alamin ni wingi wa neno alam, wa huwa, na neno hilo maana yake kullu ma, ni kila ambacho si wallahi, kisichokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Siwa manake ndo inatoa hiyo kama ghairu, sawa sawa eh? Inakataa. Kullu ma ni kila ambacho si wallah, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani imeeleweka vizuri. Tayib, hiyo ndiyo i'rab pamoja na tafsir ya aya hiyo inayosema alhamdulillahi rabbi alalamin. Tunasogea mbele insha Allahu taala katika aya inayosema arrahmani arrahim. Tuko pamoja katika hilo? Arrahmani arrahim. Tayib, arrahmani mwingi wa rehema, arrahimi mwenye kurehemu. Nadhani hizi sifa mbili tumetangulia kuelezea jana kwenye bismillahi arrahmani arrahim. Kwa hivyo tafsiri ya arrahmani arrahim ukirudi katika aya ile tuliotoka pale utaipata vile vile ambavyo ndivyo inavyotakiwa kuipata pale. Lakini katika upande wa i'rab, ili tuelewe vizuri hizi aya zinavyokwenda, arrahmani hii tunasema ni na'atun thani, Sifa ya pili. Sifa ya pili ya Allah. Sifa ya kwanza ya Allah ni ipi? Rabbi. Tulisema Rabbi ni naatun majrur. Sawa sawa. Dhibiti vizuri. Alhamdulillahi, sifa zote njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu Allah zinaanza kutajwa sifa zake. Sifa ya kwanza Rabbil alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote. Sifa ya pili Arrahmani, huyo huyo Allah huyo ndiye Arrahmani. Kwa hiyo kiirabu tunasemaje? Naatun thani. Sifa ya ngapi hiyo? Sifa ya pili lilmajruri, ya yule majrur ambaye ni Allah. Sawa sawa. Wa huwa majrurun mithluhu, naye ni majrur mfano wake. Wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu fi akhirih. Arrahimi naatun thalith. Sifa ya ngapi hiyo? Sifa ya tatu lilmajruri, ya yule majruri yule. Jamani, mnaelewa vizuri eh? Wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu fi akhirih. Na katika tafsiri akasema nambari tatu, thanaun ala Allahi ta'ala. Hizi ni sifa juu ya Allah mtukufu. Hizo zote tunazoziona hizo, Arrahman Arrahim, hizo ni nini hizo? Thanaun, sifa ala Allahi ta'ala, juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada hamdihi, baada ya kumhimidi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, fil ayati sabiqati, katika aya iliyotangulia. Katika aya iliyotangulia tumemhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani tumemshukuru, tumemsifu kwa mambo mazuri anayotufanyia. Yeye ndio Rabbu wetu anayetulea, anatupa kila kitu tunachokihitaji. Kwa hiyo tukamshukuru kwa kusema alhamdulillah. Na baada ya kumshukuru hivyo, sasa tunamsifu kwa kusema Arrahmani Arrahim. Tumeelewana vizuri hapo? Thanaun ala Allahi Ta'ala, hizi ni sifa zilizokuwa make thanaun kainun, thanaun kainun ala Allahi Ta'ala, sifa zinazokuwa juu ya Allah mtukufu. Tuko pamoja? Naam, unakadiria naati hapo. Baada hamdihi, baada ya kumhimidi yeye. Baada ni dharfu azzaman, baada nazungumzia muda, na tumesema dharfu inakuwa ni mudhaf. Baada hamdihi, kwa hiyo ni dharfu zamani mansub wa alama nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirihi wa huwa mudhaf. Hamdi mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala al-kasri fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi. Thanaun kainun ala Allah ta'ala ba'da hamdihi fil ayati as-sabiqati. Tunasonga mbele katika aya ya 4. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, maliki yaumiddini, yeye ndiye mwenye kumiliki hiyo siku ya malipo. Ad-din maana yake ni malipo. Watu washafanya matendo yao, leo siku ya kulipwa leo, basi wanakuja wanalipwa. Hiyo ni moja katika maana za neno ad-din. Tuko pamoja katika hilo. Tayib, i'rab. I'rab inaendelea kuungana na huko nyuma ilikotoka. Tumefika kwenye sifa ya tatu, na'atun thalith. Sawa sawa. Sifa ya kwanza Rabbil alamin. Sawa sawa. Sifa ya pili Arrahmani. Sifa ya tatu Arrahim. Sifa ya nne Maliki, yeye ndiye mwenye kumiliki. Sawa sawa. Idhan naqul maliki na'atun rabi'un lilmajrur. Sawa sawa. Sifa ya nne ya majrur, wa huwa majrurun mithluhu, naye ni majrur mfano wake. Wa alamatu jarrihi, na alama jarri yake alkasratu dhahiratu fi akhirih, wa huwa mudhaf. Maliki yaumi, mwenye kumiliki siku. Sawa sawa vizuri. Idhan yaumi mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf. Yaumiddini, au sio? Ad-dini mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu fi akhirih. Nadhani tunaelewana vizuri jamaa, tunakwenda sambamba. Tayib, maliki yaumiddin, hiyo ni i'rab ya hiyo aya. Na tukija kwenye tafsir anasema tamjidun, utukuzo, yani kutukuza. Tamjidun huku ni kutukuza, kumtukuza lillahi ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu. Ukimwambia yeye ndiye mwenye kumiliki siku ya malipo, hakuna mwingine anayemiliki chochote siku hiyo. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku hiyo haitomiliki nafsi yoyote, hakuna malaika, hakuna mtume, hakuna yote, hakuna mwenye uwezo wa kumiliki chochote. Li nafsin, kwa ajili ya nafsi nyingine, shay'an, chochote. Wal amru yaumaidhin lillahi, na jambo lote siku hiyo litakuwa ni la nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamaliza kwa kusema tamjidun, huu ni utukuzo mkubwa.
Lillahi jarra majrur mutaalliqani bikain, sawa sawa eh? Tamjidun kainun lillahi, huu ni utukuzo unaopatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Biannahu almaliku, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nani? Ndiye mwenye kumiliki. Biannahu almaliku, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala tunamtukuza kwa kusema yeye ndiye mwenye kumiliki. Likulli ma, kwa kila ambacho, fi yaumil qiyama, kinapatikana katika siku ya Qiyama. Likulli ma fi yaumil qiyama. Hebu tuirabu hapa tupate faida kidogo. Li harfu jar mabni ala alkasri la mahalla lahu min al-i'rab. Kulli ismun majrurun bilam wa alamatu jarrihi alkasratu adh-dhahiratu fi akhirih wal jar wal majrur mutaalliqani bi al-malik. Sawa sawa eh? Al-malik likulli, mwenye kumiliki kila. Sawa sawa eh? Lakini hii kul tumesema lazima mudhafu hii. Sawa sawa. Tayib, wa huwa mudhafun. Ma, kila ambacho, ambacho ni ismu mausul. Ismu mausul mabniyun ala sukuni fi mahalli jarri mudhafun ilayhi. Sawa sawa. Ismu mausul yahitajia nini na nini? Silatul mausuli pamoja na al-aid. Tayib, tunakwenda kutafuta silatul mausul. Tayib, likulli ma fi harfu jar mabniyun ala al-kasri la mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Yawmi ismun majrurun bi fi wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wal jar wal majruru mutaalliqani bi fi'lin mahdhufin wujuba taqdiruhu istaqarra. Tulisoma hapa, nilisema ukiona ismu mausul kisha huoni kitendo, imekuja jar na majrur, unashangaa kwa sababu ulikuwa hupo. Sawa sawa eh? Unashangaa kwa sababu alikuwa hayupo. Tulisoma kwamba ukiona ismu mausul unatafuta silatul mausul, mbona sioni fi'li ile ukasema wal jumlatu alfi'liya silatul mausul au wal jumlatu alismiya silatul, mbona sioni? Kanuni inasema hivi, ishakuja ismu mausul kisha huoni hiyo jumla sentence iko wapi? Kuna jar na majrur, lazima itakuja jar na majrur au itakuja dharf na mudhaf ilayhi wake. Sasa ukiona jar na majrur au dharf na mudhaf ilayhi wake, basi unakadiria fi'l mahdhufin wujuba. Tulisema hapa istaqarra, lazima uitumie istaqarra. Kwa hivyo hapo utasema hivi likulli ma istaqarra fi yaumil qiyama, kwa kila ambacho katika siku ya kiyama. Sijui mnaelewana vizuri? Kwa hivyo ukiipata ile fi'li istaqarra, maana yake ushajua kwamba jumlatun fi'liya kuanzia pale istaqarra huwa fi yaumil qiyama itakuwa ndio silatul mawsuli la mahalla laha min al-i'rab. Sijui tunaelewana vizuri? Tayib, kwa hivyo tunasema li harfu jar, kulli ism majrur wa huwa mudhaf, ma ismun mawsulun mabni ala sukun fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi, fi harfu jar, yaumi ismun majrurun wa huwa mudhaf, yaumil qiyamati, siku ya qiyama, idhan alqiyamati mudhaf ilayhi. Tayib, hii jar na majrur sawa sawa eh? Hii jar na majrur inafungamana nini? Fi'lin mahdhufin wujuba, kuna fi'li imeondoshwa hapo, ni wajibu iondoshwe. Tunaelewana vizuri? Fi'lin mahdhufin taqdiruhu istaqarra, imetulizana au inapatikana, lakini ya Kiswahili sanifu ni kutulizana au kukita. Istaqarra, kukita vizuri kabisa. Kwa hivyo katika ile fi'li istaqarra ambayo ni fi'lu madhi, sawa sawa, fa'ili wake atakuwa wapi? Istaqarra huwa, istaqarra huwa. Kwa hiyo ile wala aidu ndio ile huwa iliyomo ndani ya istaqarra. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tushaipata silatul mawsul, istaqarra huwa fi yaumil qiyama, kimetulizana au kinapatikana huwa kitu hicho fi yaumil qiyama. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala almaliku likulli mastaqarra fi yaumil qiyama, takdiru aljumla, sawa sawa eh? Almaliku likulli ma istaqarra fi yaumil qiyama. Umeipata vizuri sasa eh? Tayib, nairudia ili tuelewe. Anasema tamjidun lillahi ta'ala, huu ni utukuzo wa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamtukuza vipi? Tunamtukuza kwa kusema biannahu almaliku, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye nani? Mwenye kumiliki. Anamiliki nini? Likulli ma istaqarra, kwa kila ambacho kinapatikana, fi yaumil qiyama, katika siku ya qiyama. Sasa umeona ilivyonyoka hiyo eh? Tayib, anasema haithu, kwa hali ambayo Hii ni tumesema ni dharfun mabniyu ala dhammi, sio so? Haithu, kwa hali ambayo la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Zama sasa mambo yalivyokaa vizuri sasa. La tamliku, haitomiliki, nafsun, nafsi yoyote ile, li nafsin, kwa ajili ya nafsi nyingine, shay'an, chochote. Huwezi kusaidiwa na yoyote, wala wewe huwezi kumsaidia yoyote siku hiyo. Wal amru yawma idhin la. Tayib, la harfu gani hiyo? La tamliku inakataa hiyo, eh? Harfu nafyin mabniyun ala madha? Mabniyu ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Tamliku fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Nafsun fa'ilun marfu', hiyo nafsi ndo haimiliki hiyo, sawa sawa, eh? Nafsun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Li nafsin, li harfu jar mabni ala al-kasri la mahalla lahu min al-i'rab. Nafsin ismun majrurun bil-lam wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhir. Wal jar wal majrur muta'alliqan bimadha? Yawma la tamliku nafsun li nafsin. Muta'alliqan bimadha? Muta'alliqan bi fi'lin tamliku. Sawa sawa, eh? Naam. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wa minhum man qalu al-jar wal majrur muta'alliqan bi shay'a. Wa minhum man qalu al-jar wal majrur muta'alliqan bi shay'a. Sawa sawa. Wa taqdiru al-jumla, taqdiru al-jumla utasema hivi: yawma la tamliku nafsun shay'an li nafs. Sawa sawa, eh? Haitomiliki nafsi kitu chochote kwa ajili ya nafsi nyingine. Sasa ikiwa ni hivyo, tutanyoosha irabu kwa kusema hivi: la tamliku nafsun shay'an kainan li nafsin, kitu chochote kinachopatikana kwenye nafsi nyingine. Tuelewana vizuri? Hiyo ni i'rab ambayo watu wanapita na haina mashaka yoyote. Na wanasema wanawavyuoni hawa, hiyo la tamliku nafsun li nafsin shay'a, haitomiliki nafsi kwa ajili ya nafsi mwingine chochote. Anasema fayaumuddini, basi hiyo siku inayoitwa yaumuddini, ay yaumul jazai wal hisabi, ni siku ya malipo na siku ya hesabu. Tuko pamoja katika araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona yule ambaye anakadhibisha ad-din, yani malipo, haamini kwamba iko siku atalipwa. Sawa sawa, vizuri. Na hapa maliki yaumiddin, ad-din maana yake ni aljazau walhisabu, ni malipo na hesabu vile vile. Nadhani itakuwa tumepata faida kidogo na mazoezi ya kuirabu kidogo, na hizo i'rabu ndio muhimu, hizo i'rabu ndio muhimu. Unapata mazoezi mpaka unakuwa unakomaa katika kusoma vitabu. Irabu ya aya za Qur'ani idhibitiwe. Nitauliza aya moja baada ya moja baadaye, iko siku inshallah takwambia fulani simama, irabu aya fulani. Hizo ayat hakikisheni mnadhibiti i'rabu zake, na insha Allahu taala ukidhibiti hizi i'rab zitakupa mazoezi makubwa kuliko unavyofikiria. Sawa sawa, eh? Kwa sababu Qur'an haina makosa kabisa, lazima wewe utakuta usawa humu ndani yake. Kwa hivyo ukidhibiti vizuri insha Allahu taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Naam, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.